Inakuja inakuwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndani ya hii mitandao kuna vitu vingi vizuri na vibaya vingi. Usifikiri vyote ni vibaya, sio vyote vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sehemu ya kujiroga mwenyewe unaona, achana nayo. Shati unavyo vichati vinavyokupa faida, visivyokuwa na faida ndani yako viache, achana navyo. Halafu usiingie kwenye mitandao yote ukasahau mtandao mmoja wa mbinguni wa kukupeleka. Uwe na mtandao mmoja wa kukupeleka ambao unaitwa maombi na neno. Sema amina Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Una chati na marafiki wote wa dunia, wenye kuvaa na wenye kuvua, unao wote kwenye hiyo simu yako, waliovaa na walio uchi, unao wote. Ni wewe tu kuamua leo unataka kuangalia wa uchi au waliyevaa, au unasema uongo. Ala. Kwa sababu mimi na kitochi mnafikiri sivijui, navijua sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitochi yangu haina vya uchi. Haleluya. Asante kwa Yesu. Mungu asifiwe. Haleluya. Lakini hizo simu zenu zina sumu ndani. Na wewe ukiyachoma vyote ukameza, ukapitisha kwenye macho, alafu ukaswallow, ukameza, ukameza, unameza mauti, inakupeleka jehanamu hiyo simu yako bila wewe kujua. Sema amina. Ukiona huna muda na Mungu, una muda na simu, maisha kwenda 24 hours on your phone. Hii ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Na hiyo hila walioitumia kuwapata watakatifu hasa vijana, kwa jina la Yesu Kristo naivunja. Na huo muunganiko waliokunasa na uvunja kwa jina la Yesu. Simu yako isiwe sumu yako. Hebu sema, simu yangu haitakuwa sumu yangu ya kunipeleka jehanamu. Rudia, simu yangu haitakuwa sumu yangu ya kunipeleka jehanamu. Kuanzia sasa najiunganisha na mawasiliano ya mbinguni kupitia Roho Mtakatifu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Yesu akawaona hao wanafunzi. Tulikuwa juzi tu kwenye maombi, nimewapeleka wale ambao nisemeje, hao sijui ni mastaa au sijui ndio walikuwa wa kiroho sana. Akampeleka Yakobo, Petro na Yohana, akasema hawa ni wa mabesti, ni wa marafiki zangu, niwapeleke wanisaidie kuomba. Mwana wa Mungu anasema najisikia huzuni nilionao ni ya mauti tu, najisikia kufa kufa. Hebu Petro, Yakobo, Yohana nisaidie, nibebe, twende kwenye mzeituni pale tukaombe, twende tukanisaidie tuombe. Kikombe hiki hakiwezi kuniepuka, niliweka muhuri mwenyewe, lakini nahitaji watu wa kunisaidia. Ndivyo ninavyosema mimi, nimepewa kuchunga moyo wako na siuone. Mchungaji anahitaji uombe ili Mungu aweze kukusaidia. Sema amina. Ninyi mnataka mchungaji, badala ya kumuombea mnamsengenya, mnapanga mbinu za kumumaliza. Nawaambia hamtafika mbali madamu mnamkataa aliyemweka, hamfiki kokote. Sema amina. Nawaambia hutafika kokote. Aliye na mafuta kutoka mbinguni ni mchungaji wako, akikubariki unabarikiwa kweli. Haleluya! Ana uwezo wa kufungua na kufunga. Sema amina. Kuna watu wana karama ya kuinukia wachungaji wao. Mwambie mwenzako ni mbaya sana. Yesu akawa na mabesti watatu, akasema hawa watanibeba, maana ni mabesti. Wamefika kwenye mlima pale, wamelala 4 4 4, wanakoroma. Yesu anakuja mara ya kwanza, hello mabesti, hamjanisaidia hata kuomba. Jamani, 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 Yesu ndio mabesti wangu. Aise, wamelala. Akarudi akaomba mpaka akaanza kutoka na tone la damu.
Anaomba naomba, akarudi aisee, pita na wewe kabisa kabisa kabisa, na wewe umelala kabisa, hujanisaidia. Akarudi mara ya tatu akasema hawa bure kabisa bila Roho Mtakatifu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Akajua hawa wararachi. Kuna warokole wengi ni wararachi na wameachiwa majukumu. Sema amina. Lakini aisee, usingizi ulivyo wabana. Bwana Yesu anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Badala ya kuomba watu wanalala. Tunapiga mikelele humu ndani kwenye mkesha, tunapiga mikelele na mispika inapiga kelele, angalau wewe uweze kuamka uje ushirikiane na sisi, maana kelele hizi haziwezi kuruhusu kulala, lakini bado wewe unakoroma, unakoroma tu umejifunika. Nakwambia sisemi kama wanavyosema wale jamaa kwamba kitanda hicho kinaweza kuwa ni jeneza, hamwatuiti tunaepuka hilo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maadamu umekipenda kitanda kuliko Bwana, hicho ndicho kitakachokuhukumu siku ile.
Amina.
Sema tu amina. Ignasiana na mainjili yake haya kuumiza umiza tu. Sasa nifanyeje rafiki zanguni? Mimi Mungu amenipa hiyo.
Amina.
Tukamue majipu ili tuende vizuri. Haleluya. Pastor anasemaga na kamuaga majipu. Mwanangu, ndio hivyo nilivyoitiwa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukamua tu majipu ili wanangu waingie mbinguni bila majipu. Uweze kupenya huko kwenye huo mlango wa mbinguni wenye majipu wengi. Ndio maana Mr. Magufuli rais wangu ameamua kuyakamua bila kuweka ganzi. Sisi tunaweka ganzi kwa neno la Bwana ili upone. Haleluya, haleluya. Glory. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama na mzee Magufuli ameamua kuyakamua, alafu sisi tuyaache, lazima yakamuliwe. Na ni lazima twende mbinguni. Sio tunakwenda mbinguni kwa sababu Mage na nani wametupeleka tu. Hatupelekwi na Nasedi wala Mage wala Diki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza isikie injili wanaoimba kabla hamjaenda mbinguni wanachokisema. Shika sana ulicho nacho, asije mwomba kakunyang'ana ukabaki bila kitu. Gonga ma. Gonga tu uko mbali, gonga tu. Gonga tu, haleluya. Gongeni wahubiri wa injili kwa njia ya uimbaji. Shika sana ulichopewa mara moja. Asije ibilisi akakunyang'anya. Wengine wamepokonywa. Walikuwa wa kiroho sasa wako mwilini pase. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameisha nyang'anywa eti. Mwanangu hapa na